Yapo mambo mengi yanaweza kupelekea binadamu kupitia hasira pia ukajikuta unatokwa na maneno ambayo maybe hata we mwenyewe haukutegemea. Sisemi kwamba namtetea bibie Tanasha Donna kwa kitu ambacho amekizungumza, lakini najaribu kuiweka sawa kwanza, halafu nikuelezee what is going on, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kina make headline sasa hivi ni pamoja na majibu ambayo ameyatoa Tanasha Donna kwenda kwa ndugu yake ama mzazi mwenzake Platnumz Diamond kuhusiana pia na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini nafikiri hili jibu watu wengi hamkulitegemea jamani. Sasa naweza nikalitoa hapa alafu ikawa surprise kwako, japokuwa nategemea niweze tu kuzungumza halafu tuwekane sawa. Pia moja kati ya kitu ambacho nitafurahi ni kuona unaniandikia maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, and then tutawekana sawa ile kinoma noma. Shout out kibao kwa wanangu ambao mmekuwa karibu na kuandika maoni yenu kupitia Gossip Unlock hapo down. Halima Ndinde, as I told you before, nakubali kile ambacho wanafanya Juliana Suleimani, bila kusahau pia na wanangu wengine kibao kina Sakina Abdalla, I see you Sakina, moja kati ya wadau ambao mmekuwa mnanifurahisha sana kwa sababu mpo karibu na chama la Wana Gossip Unlock, na enjoy kinoma noma kuona mnaniandikia haya yote nayoyaona. Hussein Chichi, as I told you pia mwanangu, bila kusahau Kesi Kimaro, Halima Ndinde, yes, lakini pia Juliana Suleiman, nakubali kile ambacho mmekuwa mnafanya. Nitatoa shout out kibao baada ya hii story ya bibi Tanasha Donna, lakini maoni yako nitayakubali na nakubali kinoma noma. So bibi Tanasha Donna aliandika ama aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nafikiri pia amejuta kuandika hivi, ameruhusu mwenyewe maswali ama naweza nikasema mwenyewe ametamani kujibu maswali ya mafansi wake, na amesema niulize chochote nitakujibu kupitia kurasa zake, au vipi bwana? Sasa kama Gossip Unlock, kwa sababu tuko active na kurasa zao kina manoma kama ambavyo tumekuwa tunafanya mara zote. Bwana, kuna mshikaji kajitokeza na akamuuliza vipi kuhusiana na mpango wa wewe kwenda kwa mume wako, na mshikaji alimuuliza swali ambalo naweza nikasema ni mtego kwa upande wa bibie Tanasha Donna ile kinoma, kwa sababu hajaweka wazi mpaka sasa hivi yuko na mahusiano na nani na ni nani ambaye ni mume wake kwa sasa hivi. So mshikaji kamuuliza kwamba anataka kujua mpango wa Tanasha Donna kuelekea kwa bwana wake au vipi. Alichokijibu Donna hatari na nusu bwana. Teopista Kajuna pia anakubali unaifuatilia vizuri Gossip Unlock, japokuwa sijajua unaitizama kutokea wapi Teopista. Mara nyingi nimekuwa natamani kujua unaitazama Gossip Unlock kutokea nchi gani ama mkoa gani, lakini pia nakubali, endelea kuniandikia hivyo. Pia Helene Otieno nakubali pia vile unafanya, bila kusahau Zai Juma, mmekuwa wanangu wa nguvu kinoma noma kupitia Gossip Unlock. Sasa wakati shout zinaendelea, Tanasha Donna amejibu kwamba hebu niipitie kwa umakini zaidi ili tusije kulishana matango pori hapa. Natamani ujue nikupe kitu ambacho sijaongeza neno lolote kutoka mdomoni kwangu ama kichwani kwangu, nikupe the real picha ambayo ameizungumza mwenyewe Donna baada ya kuulizwa hii kitu hapa. Sasa mshikaji kaandika hapa baada ya Tanasha kusema mwenyewe kuruhusu kwamba ask me a question, bwana aliomba mwenyewe kuulizwa maswali. So mshikaji akajibu kwamba did you go back to your husband? Sasa watu wengi mlikuwa mnatamani kujua anajibu nini Donna hapa. Natamani pia nijue wewe ulikuwa unahisi angejibu nini kwa wakati huu ambao uko nao. Usione noma hata kumdisi mshikaji ukiona ina make sense, lakini niambie pia ulihisi angejibu nini Tanasha kama sio hiki ambacho amekijibu. Tanasha amejibu na yeye pia akauliza. Sasa yeye karuhusu aulize maswali, lakini na yeye kaamua kuuliza swali, kauliza which husband never been married in my life. Yani kamwambia mshikaji, nafikiri tumeelewana kwamba ni mume yupi unayemzungumzia wewe, sijawahi kuolewa kwenye maisha yangu. Sasa washikaji mmetokwa na mapovu kinomanoma, nafikiri sijui kwa nini, na mimi pia huwa naelewa kwamba Tanasha hakuwahi kuolewa kwenye maisha yake, ila amewahi kuwa na mahusiano. Sasa KTZ ama K255 ukifuatilia vizuri utagundua kwamba miezi 6 ni ndoa hiyo tayari, au vipi? So miezi 6 washikaji zangu, ikizidi si ndoa kabisa hiyo. Sasa Tanasha Donna amekaa na Platnumz mpaka miezi 9 anajifungua na nini, hii ndoa. So takao tuambie bwana, unarudi lini kwa mume wako Donna? Nafikiri pia sasa nimezungumza pale mwanzo kwamba hasira zina mambo mengi sana.
Kiukweli alichojibu yuko sahihi, kwa sababu hawakuwahi kufunga ndoa ya ile ambayo inafahamika kidini, kisheria na vitu vingine, lakini kuna ndoa tu hii tunaifahamu kwamba ameishi kwa muda wote, lakini pia na vitu vingine kibao, kwa sababu wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, kwa hiyo wamewahi kuishi kwa pamoja. So hii ni moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nafikiri kimewapelekea watu wengi kupanic, kwa sababu wameshaichukulia kama ndoa. Wanajua J Boss pia see you, nimeona kile umeniandikia, umeandika God bless this family. Unita Mokua pia love it, umeandika Halima Ndinde, moja kati ya kitu ambacho aliniandikia safi sana, Mondi na Zari wanapendana, leeni watoto wenu msijali ya walimwengu. So hii ni kupitia Gossip Unlock ambapo ya vipindi vilivyokuwa vimepita, nafikiri ulifanya hivyo. So nimesema pia nitajitahidi kupitia shout zenu mara kadhaa time ambavyo itakuwa inaruhusu. Nitahakikisha wanangu mimi naishi na nyie kinoma noma, kwa sababu nafurahi yale mnaniandikia kupitia Gossip Unlock. The way ambavyo mnakuwa wengi, familia ya Gossip Unlock pia inaongezeka kinoma noma. Endeleeni kufanya hivyo, kuniandikia maoni yenu kupitia ukurasa wa comment hapo chini. As usual tumekuwa tunafanya kila siku na mimi na enjoy kinoma noma. Tanasha akafunguka hayo. So niambie, unahisi kakosea wapi, kwa sababu mapovu yamekuwa mengi sana kwamba eti kamsnitch Mondi. Kwa upande wako ni kweli au ni maneno ya wanadamu kwamba umemsnitch mzee baba Platnumz Diamond? Naitwa Samba, see you tomorrow with another beautiful day.